Tandi ni mtoto wa kwake Jordani anayesoma shule ya kawaida yoyo. Kiingereza kwake tusi kikisemwa mbele yake Tandi, hivyo amekuwa kwenye maisha ya ugomvi. Tandi, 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 Ayo, Tandi, Tandi, Tandi.
Ila nikuonyesha ninavyokufunga.
Asubuhi asubuhi tu.
Kunywa mbili hapo.
Ongezea. Sitokadi.
Muulize. Jamani.
Shh, watasikia.
She's already asleep.
Shara, kuuliza kitu. Kuanzia kesho nataka unifundishe kuongea Kiingereza. Maana shuleni watanikoma. Mimi si nishahamia kwa babangu. Nitaka sasa hivi yani sitaki marafiki wa Swahili, nitakuwa na mimi naongea Kiingereza. Sasa nifundishe.
Ndio.
Eh?
Usijali, nitakufundisha. Atendele.
Ah, brother. Vipi bana, hali ya mgonjwa inaendeleaje?
Unaulizaje? Hebu uliza tena.
Nauliza hali ya mgonjwa inaendeleaje?
Wewe ni nani aliyekuambia kuna mgonjwa humu ndani?
Brother. Unajua nyinyi wakati mnamtoa mgonjwa hapa, mimi nilikuwa pale. Nimepaki bajaji yangu pale. Kwa hiyo zile mishemishe zote za kumchukua mgonjwa hapa, mimi nimeziona brother, ndio maana nauliza hali yake inaendeleaje au nimefanya makosa kaka?
Sasa nimeshaipata picha kwamba wewe ndio kachero wa Linda uliyempiga simu haje kufanya fujo hospitalini, si ndivyo?
Kaka. Wewe unayemtaja hata mimi simjui brother. Simjui kabisa.
Mimi sina undugu na wewe. Sina undugu na mtu mjinga na mbea. Hivi unapoingiza familia zako katika migogoro, unapata faida gani kijana? Eh? Nakuuliza, unapata faida gani? Hivi unajua ni madhara gani yaliyotokea kwa sababu ya umbea wako?
Kaka, sijui.
Hujui eh? Sasa nimeshaisoma hiyo sura yako hiyo. Nikiona unakaribia hili geti, nitakukata miguu yako. Nitaivunjilia mbali. Mjinga wa kazi na wewe. Potea hapa.
Lakini brother,
Potea hapa, pumbavu mkubwa wewe. Mwanaume mzima unakuwa mbea.
Pumbavu.
I wanted to tell you that the sheriff's coming down hard on us. Complicates our plans.
Lilian. Lilian, uko wapi? Mbona chumbani haupo?
Jamani, kwani tulikubaliana nije tulale huko pamoja au?
Lakini nilijua baada ya jana.
Jordan, nilishakwambia kilichotokea jana uchukulie kama msamaha. Na hata kuja kwangu huko sio kwamba ndo nimekusamea, hapana. Nafanya hivyo kwa sababu tu niache nilale bana.
Leo kuna jaribio nataka niwapatie. Mi na baba tunatoka na nyie mnabaki peke yenu. Kisha baadaye Auntie Suzy atakuja kuwa join. Mtagombana?
No, we are friends now.
Tandi?
Wasigombane. Kwanza leo kuna kitu tumekipanga tukifanya.
Kitu gani hicho?
It's a little secret.
Hilo baadaye utakijua tu.
Yaani ndugu zangu nyinyi mnabunya tu, lakini mimi mwenzenu hapa na njaa kama sijala wiki nzima hivi.
Nendeni basi pale niongee na baba mara moja. Una njaa ama hasira za usiku wa jana?
Lakini Lilian, kwa nini siku hizi umekuwa hivi?
Tuache nayo mambo. Kaa chini basi unywe chai tuende huko tuendako. Jordan, you need to do something for this little girl.
Umeanza kubwabwaja na hicho Kiingereza chako hicho, wakati kwenye karatasi zero.
Acha basi, niko serious ninachoongea.
Niambie.
Nikaa naye jana, nimeona kama alikuwa anabeba mzigo mzito sana. Yaani hana amani, yaani ni mtu ambaye yuko insecure. Yaani nimegundua ana tatizo kwa kifupi.
Sasa ushagundua tatizo ni kitu gani?
Ana tatizo la kisaikolojia. Yeye kila akikaa, kila sehemu atakapoenda anahisi kwamba kila mtu anamchukia. Kwa hiyo anahitaji watu wawe naye karibu sana. Jana usiku nimekaa naye, nimeongea naye sana.
Linda, hakuna chakula chochote humu ndani?
Chochote kinatoka wakati hutaki hata kunisikiliza.
Kukusikiza kunahusiana vipi na chakula? Inahusika vipi sasa?
Tandi akiwa hapa nyumbani Nina uhakika wa kupata pesa kila mwisho wa mwezi. Lakini niliamua kukusikiliza ushauri wako uliposema mtoto aende kwa baba yake. Kiukweli sitapata hata senti 5 kutoka kwa Jordan.
Inahusiana nini? Inahusiana nini na njaa yangu sasa?
Hakuna pesa. Kama una hela nipe nikanunue kitafunio. Ila kaa ukijua tunakwenda ustawi wa jamii na tuna msimamo huu mmoja, mtoto arudi hapa.
Hebu kanunue kwanza vitafunio tutajua.
Lakini ulifikiria nililokuambia.
Linda. Hivi unafikiri jamaa atakubali kweli kumrudisha mtoto?
Tukiwa na msimamo mmoja lazima watakubali. Na mara nyingi ustawi wa jamii wanatetea sana wanawake.
Eti?
Mimi nimeamua kuendelea kubaki na mwanangu. Ndio msimamo wangu kwa sasa.
Ni kweli kabisa tumekaa kama familia na huo ndo uamuzi wetu. Kwa hiyo kwa sasa huo ndo msimamo wetu.
Labda niulize, sababu ya wewe kumwambia mwenzio amchukue, alafu leo ghafla tu unaamua kubadilika ni nini?
Ni uamuzi tu.
Na je, katika kipindi chote ambacho ulikuwa naye, baba yake alikuwa analeta matumizi yake kama kawaida?
Afisa, hakuna kitu ambacho kimeenda tofauti. Yaani uzuri wake kwamba yote tulikuwa tunayafanya, tunafanya mbele ya mwanasheria wetu ambaye huyu hapa huyu.
That's right.
Alafu wewe brother wewe. Yaani wewe unaisema tu kwamba leo tumekuja na msimamo mmoja. Yaani wewe ndio ulikuwa unaniambia kwamba mimi siwezi kukaa na kulea mtoto mwana mwenzangu. Sasa leo ni kitu gani kilichobadilika?
Jamani.
Brother, jiangalie ni mtoto wa kiume.
Jamani, maswali gani tena tunaulizana? Mbona ni vitu vya kawaida sana? Nimekaa, nimefikiria, nimeona nimekosea, nimebadili uamuzi. Tatizo liko wapi?
Bwana Chande, nataka ajibu yeye.
Si umbea, lakini kwa umri wangu
Mimi naona hili liko kwenye uhiari wa wao wawili. Watakapoliamua sisi ni kuidhinisha.
Afisa, mimi kwa sasa uamuzi wangu ninataka kukaa na mwanangu.
Kabisa.
Mimi afisa nahitaji kuishi na mwanangu.
Haingii akilini kabisa, haingii akilini. She's not serious at all.
Wewe ndio ulikuwa unaniambia kwamba mimi siwezi kukaa na kulea mtoto mwana mwenzangu. Sasa leo ni kitu gani kilichobadilika? Brother, jiangalie ni mtoto wa kiume.
Jamani.
Lakini kama kweli ustawi wa jamii wakiemea upande wao, nitafanya maamuzi tofauti kabisa.
Tunawabana kabisa katika matumizi.
Wewe tulia, tulia Chande.
Yaani huyu mwanamke amenichosha kabisa.
I shall read and translate for you in the evening when we are in our room.
Hapo ndo umesemaje?
Sisi tunataka kujua unapenda ukae na baba au mama?
Hebu njoo. Hebu wacha mtoto.